Usiue, Kutoka 20:13. Kutoka 20, usiue, usithubutu kuua, usithubutu kuua, usimuue mwanadamu katika hali yoyote ile. Inawezekana katika hali ya mimba, usitoe mimba. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Wewe mkaka, kama mlijenga na mliwe mdada, usikatae mimba, ile mimba ikubali. Wewe mkaka ukikataa mimba utasababisha mdada atoe. Usikatae mimba. Wewe mdada, kama mlijenga na mkaka mkatengeneza mimba, lea, kubali kulea. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Hata kama wewe ni mwanafunzi form 3, form 2, la saba, umepata ujauzito kwa bahati mbaya, tuseme kwa bahati mbaya. Wewe si uliyataka? Kubali kuzaa. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Kubali kuzaa. Unajua kuna kitu kimoja, mimba sio kama mafua. Mafua unaweza kupita sehemu huna kosa ukapata mafua, si ndio? Ila mimba haiwezi kukurukia. Mimba wanaitafuta huko iliko huko wanaitafuta. Wewe kama umefanya tendo lolote la kusababisha kutafuta mimba na Mungu amekupatia mimba hiyo, ile zaa, watoto waongezeke. Tumsifu Yesu Kristo. Mko wachache kigango, ona watoto hawajajaa huko. Kigango watu wachache, unaona? Madawati machache kabisa. Watu wachache, watu waongezeke. Mmenipata jamani?
Ndio.
Hiyo ni katika mimba. Usimuue hata mtu mzima akizaliwa. Hata kama amekuuzi, amekukera sana, usimuue. Usimuue. Usimfanyie kamati ya ufundi mwenzako baba anakufa. Usifanye kamati ya ufundi. Bwana wewe wapi wewe? Usifanye kamati ya ufundi. Mungu hapendi. Ukimkamata mwizi usimuue, mfunge na kamba, mpeleke polisi, polisi watashughulika naye. Sawa jamani? Wazazi wetu, wazee wetu mara nyingi unakuta anapokuwa mzee sana, amezeeka mno, tunaanza kumtenga, tunaanza kumnyanyapaa. Hakuna mamlaka ya kunyanyapaa wazee. Hakuna mamlaka eti huyu bibi, bibi huyu bibi mchawi, mna mamlaka. No. Marufuku, hauna mamlaka ya kumuua bibi, sijui bibi wa watu, sijui mzee. Hapana. Tusiue wazee. Tunaingia katika uchaguzi mkuu mwakani, si ndio? Huu ndio mwaka wa kufa albino huu. Mimi nashangaa, tumsifu Yesu Kristo. Jamani Tanzania, Tanzania jamani. Albino wanakufaga kipindi cha uchaguzi mkuu. Mimi najua sielewi, mimi sielewi jamani, najua mimi mwenzenu. Sasa hivi albino hawafi. Ila unapoanza harakati za uchaguzi mkuu unashangaa albino amepotea, amekufa, amekatwa mkono, amekatwa ulimi. Mambo yanakuwaje kwaje haya? Inakuwaje kwaje? Mimi mwenzenu waumini sielewi, najua mimi bado sielewi. Inakuwaje kwaje albino wanakuwa wanakufa, wanapotea kipindi cha uchaguzi mkuu? Kwa nini? Kwa nini? Amri ya Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 12, 13. Kutoka 20:13 inasema kwamba usiue, usiue, ni marufuku kuua. Ni marufuku kunini jamani?
Kuua.
Usiue. Mungu hapendi kuua, Mungu hapendi kuua. Mungu hapendi kuua. Sawa penda? Usithubutu kumuua mwanadamu mwenzako katika hatua yoyote ile, ni marufuku kuua. Anayetoa mimba ameua. Mimba ni mtu mzima kabisa, ni mtu kabisa, anaumia, anaumia, analia mle ndani. Anasema mama unaniua, au unafanya kosa kubwa mbele za Mungu. Niwapatie ushuhuda mmoja wapendwa. Kuna binti mmoja hivi akiwa shuleni alikuwa kweli mzuri. Hey. Mungu alimpa neema. Kuanzia la saba akaanza mazoezi ya kutoa mimba. Form 2 kanatoa mimba. Form 3 kanatoa, form 6 kanatoa mimba. Chuo kikuu ndio kametoa mimba za usiseme. Sasa kamekuja kuolewa sasa. Sasa anataka kuzaa mtoto. Binti hazai mtoto. Hapati mtoto. Muda mwingine katika ndoa wanawake wanakosa tu kwa kuwa walishatoa mimba zote. Ulishatoa mimba zote. Naanza kulalamika, mimi sizai, nimeonewa. Tafakari wewe ukiwa mtoto mdogo, ukiwa binti mdogo, umetoa mimba. Ni bora saa hizi umepata mimba kwa bahati mbaya, bila kukusudia, ni bora ukubali kukatisha masomo, kufukuzwa, uzae, kulikoni kutoa mimba.
Tumsifu Yesu Kristo. Kuishi katika maadili mema. Kuishi katika maadili mema. Tendo la ndoa limewekwa makusudi kabisa kwa ajili ya wanandoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mfano, tendo la misa takatifu. Tendo la misa takatifu anayeadhimisha ni padri peke yake. Sawa jamani? Mtu ambaye sio padri akiadhimisha misa takatifu ni mwizi kama wezi wengine. Sawa jamani? Na mtu vile vile, mtu ambaye sio polisi akifanya tendo la upolisi, anaenda kukamata watu, ni mwizi kama wezi wengine. Kadhalika tendo la ndoa, mtu ambaye sio mwanandoa anapoenda kushiriki tendo la ndoa ni mwizi kama wezi wengine, na inabidi achukuliwe hatua. Eh bwana, achukuliwe hatua kabisa kabisa.